Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, siku ya leo tumekuwa na tamasha la baraka sana katika kanisa la EAGT uwanja wa ndege kwa mchungaji Theobald Mvungi. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kuwepo. Jambo ambalo nimeliona ni kwamba tunazidi kukua katika viwango vya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Nimeiona shauku ndani ya vijana, vijana wanao shauku, vijana wanao moyo, wamejaa nguvu na ujasiri wa kulipeleka jina la Yesu mbele. Ambacho kinatakiwa ni sisi kuendelea kukaa pamoja na kuzidi kufanya kwa umoja na nguvu zaidi, ili kwamba basi tuweze kumsifu Mungu katika viwango vya utimilifu na ukamilifu, Bwana apate kutukuzwa. Na kipekee ni wapongeze wote ambao wameshiriki katika kufanikisha tamasha la uzinduzi wa video ya bendi ya Utukufu, na Mungu awabariki sana. Nini la kusema kwa ajili ya sifa, praise and worship katika Zanzibar? Tuzidi kushikamana na tuzidi kumtafuta Mungu. Biblia inasema utafika wakati watu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hilo ndo jambo la msingi sana. Tunapomwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu huwa anatukuzwa, na anapotukuzwa Mungu ana tabia ya kushuka. Kipindi cha wana wa Asafu alitenda hivyo hivyo, alishuka hata makuhani wakashindwa kukaa katika zamu zao. Sifa na kuabudu ni sehemu kubwa na ni nafasi kubwa kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Tunaweza tukafanya mambo mengine, lakini tusipo msifu Mungu katika roho na kweli, hakuna jambo ambalo jema litatokea. Kwanza Mungu hashuki, anaposhuka watu wake wanapokea, sifa zinamshusha Mungu. Mungu azidi kuwabariki sana watu wa Zanzibar, tuendelee kushiriki, na hata pia kutakuwa kuna tamasha tarehe 29, tamasha la amani, watu wote tuhudhurie kwa pamoja, kwa nguvu moja, tukiendelea kumsifu Mungu na kuombea amani taifa letu na Zanzibar kwa umoja. Mungu awabariki sana. Amen.
Maji wa Alpha.
Amina, mtumishi, habari ya uzima?
Salama kabisa. Tuzungumzie kwa habari ya tamasha leo ambao limefanyika mahali hapa uwanja wa ndege.
Ndio.
Umelionaje tamasha hili la uzinduzi na ukizingatia miaka ya nyuma na leo hii tunazungumziaje kwa habari ya waimbaji hapa Zanzibar?
Nikizungumzia tamasha ambalo limefanyika leo mahali hapa, kwa kweli limekuwa la kitofauti sana, la kipekee kwa namna ambavyo kwaya zilikuwa zimejiandaa na kwa jinsi ambavyo wahusika wa tamasha walikuwa wameandaa tamasha lao. Kwa kweli ukiliangalia jinsi ambavyo limefanyika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, setup, mipangilio ya kila kitu, na tukikompare na kipindi cha nyuma, unaona kabisa kwamba tayari kuna watu wame step up na wamepiga hatua kiukweli. Ya, wamepiga hatua kubwa sana, wanastahili pongezi. Na kama tu wataendelea katika njia hii na wataendelea kufanya kazi kwa namna ambayo wanafanya, kama wataendelea kujituma kwa kujituma huko ambako tumeona leo, ambako kumeonyesha kabisa kuna tofauti mkubwa na matamasha ambayo yamewahi kufanyika huko nyuma, na waona mbali sana.
Amina sana. Kulikuwa na kwaya nyingi hapa Zanzibar.
Amen.
Nini ambacho umejifunza kupitia huduma ambazo zilikuwa zinafanyika mahali hapa? Kuna waimbaji wengi wamepita hapa wakaimba wakamtukuza Mungu. Nini ambacho umejifunza kati ya wote ambao wamepita mahali hapa na kuimba?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba vijana wanampenda Mungu. Vijana wanampenda Mungu, na kama tu watapata nguvu, kwa maana ya kwamba kama wataendelea kupata mafundisho mazuri, vijana wanaweza kuwa ni wainjilisti wazuri ama ni wahubiri wazuri wa injili ya Kristo Yesu kwa kupitia uimbaji, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kimenigusa sana ni message ya nyimbo ambazo walikuwa wanaziimba, jinsi ambavyo zinagusa roho, zinagusa hisia na zinazungumzia maisha halisi kabisa ambayo tunaishi kila siku. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa kwamba wakiendelea tu kupata mafundisho na kukaa kwa wachungaji wakawasuka kwa namna ya kiutumishi, kwamba wajue nafasi yao ya kiutumishi, hata kama anaimba, lakini mtu ajue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na hapa nilipo nina present cha Mungu, kwa maana wote tunahubiri kupitia nyimbo, tunahubiri kupitia Biblia na kadhalika. Ndio.
Amina sana.
Amen.
Nikushukuru sana.